Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Haki za watu. Tunataka uwajibikaji, kwa Kiingereza wanasema accountability. Tunataka demokrasia, kwamba mkichagua viongozi wenu mnaowataka, hao ndio washike mamlaka ya kuwaongoza na sio wapewe mamlaka watu wengine ambao hawakuchaguliwa na nyinyi. Na hii ni wajibu ambao ni lazima tuendelee kuutekeleza kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tunapigania, katibu mkuu ameeleza hapa kwamba mchakato wa katiba mpya uweze kuanzishwa, mkwamo tuliokuwa nao uondolewe ili tuweze kupata katiba mpya ambayo itajali haki za watu, itajali uongozi unaowajibika kwa watu, katiba ambayo itajenga mwafaka wa kitaifa, kwa sababu mchakato wa kuandaa katiba ni mchakato wa kitaifa. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haraka iwezekanavyo, kwa mujibu wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye taarifa ya kikosi kazi, taratibu na mchakato wa kukwamua mchakato wa katiba uanze mara moja. Lakini vile vile wakati tunafanya hivyo, kama alivyoeleza katibu mkuu wa chama, suala la sheria ya uchaguzi, ili kuwa na tume huru ya uchaguzi kupitia sheria mpya ya uchaguzi, na suala la sheria ya vyama vya siasa ni mambo ambayo yanapaswa kukamilishwa ndani ya mwaka huu wa 2023, kwa sababu kule bara mwaka 2024 tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna mtu atakayekumbuka mabadiliko haya ambayo tunayapigania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.